Amen. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Bwana Yesu asifiwe sana mahali popote ulipo, mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia. Tunazo kila sababu za kumshukuru Mungu kwa sababu ni mwema na wema wake unazidi kutuhifadhi salama. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema. Hata sasa tunazidi kuziona fadhili zake. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. So karibu sana madhabahuni. Tuko na dakika kadhaa hapa na lengo zaidi ambalo tunalifanya hapa ni kuhakikisha tunatengeneza, lakini zaidi sana tunaimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Tunatengeneza na zaidi sana tunaimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Yako mambo mengi sana ambayo sometimes tumeendelea kukutana nayo kwenye maisha. Viko vitu vingi naweza nikasema ni kama vizuizi ama milima, tunaweza tukatazama kama milima ama mabonde, changamoto nyingi ambazo wakati mwingine zinatufelisha, zinatukatisha tamaa, tunakosa namna ya kuendelea kibinadamu, tunakosa nguvu ya kuendelea mbele, na tunatamani sana sana kuona mabadiliko kwenye maisha yetu. Tunatamani sana kuona msaada wa Mungu kwenye maisha yetu kama ambavyo ameahidi kwenye neno lake mara kadhaa ya kwamba anatutazama, anatuona, yuko tayari kutusaidia, yuko pamoja nasi wakati wote, halali, hasinzii, wakati mwingine mpaka haki zetu zitakapopatikana. Na ameendelea kusisitiza ya kwamba tupaze sauti zetu tumuombe, maana sikio lake si zito hata ashindwe kutusikia. Lakini pamoja na yote ama pamoja na ahadi zote ambazo wakati mwingine tumeendelea kuzisoma kwenye neno lake, bado tumejikuta tunaendelea kuexperience ama kukutana na hizi changamoto. Ni hali ya kibinadamu ambayo sometimes huwa inafelisha watu wengi sana. Unashindwa kuelewa ni kwa nini ahadi za Mungu unazijua lakini bado hazitimii kwenye maisha yako. Leo hii nikikwambia ueleze ahadi za Mungu kwenye maisha yako, unaweza ukataja nyingi sana, kwa habari ya uponyaji, kwa habari ya kufanikiwa, kwa habari ya kulinda familia yako, kwa habari ya kukuwezesha, kwa habari ya kukupa nguvu za kupata utajiri, kwa habari ya mambo mengi sana ambayo ameahidi kwenye maisha yako. Lakini bado kumekuwa na changamoto ya kutokupata ama kutokupokea zile ahadi za Mungu na kutimia kwenye maisha yako. Ni katikati hapa kuna kitu ambacho kinatakiwa kiconvert, kuna kitu ambacho kinatakiwa kitransform ama kibadilishe kutoka katika hali ya ahadi za Mungu kwenye ulimwengu wa roho na kutimia kwenye maisha yako na kuanza kuishi zile ahadi za Mungu. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Manake ni kwamba ahadi za Mungu tayari Mungu ameahidi kwenye maisha yako. Mtihani unakuja ni wewe kuchukua zile ahadi za Mungu ambazo zimeahidiwa kwenye maisha yako na kuziconvert na kuanza kuziishi. Yaani hatuwezi tukaziishi kama bado ziko rohoni. Ni lazima sasa tujue namna gani tunazipata ama tunajiconnect kiroho ili tuweze kuziishi ahadi za Mungu. Mtihani mkubwa uko hapo, na Mungu ni mwaminifu kwa sababu ameachilia pia hii madhabahu kwa ajili ya kusaidia watu wengi sana namna ya kuzijua siri mbalimbali za maandiko yake, namna ya kujua siri mbalimbali za Biblia, namna ya kujua siri mbalimbali za ufalme ambazo tunaweza tukapata sasa uelewa wa kumjua Mungu zaidi, kujua neno lake ambalo ndo ahadi zake, unaelewa ninachokizungumza, lakini pia kuziishi ahadi zake. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana uweze kuelewa hili. Ni moja kati ya eneo ambalo tunahitaji kupata ufumbuzi wa kina sana. Ni moja kati ya eneo ambalo tunahitaji kupata uelewa wa kina, kwa sababu laiti ingekuwa watu wanamjua tu Mungu, unaelewa, wanaenda tu kanisani, ni watu ambao tu labda wanamuelewa Mungu kwa kiasi fulani, basi wanakuwa wana uwezo wa kuishi ahadi za Mungu. At least ingekuwa hivyo ni sawa. Labda tungekuwa tunajazana sana makanisani, labda tungekuwa tunakimbilia sana kwenye mahekalu. Lakini mtihani umekuja, si rahisi, si rahisi kama usipokaa vizuri kulijua neno lake, si rahisi. Kwa sababu nikusaidie kitu kimoja, wengi wamekuwa wakihitaji sana ahadi za Mungu kutimia kwenye maisha yao, lakini wanakosa kuwekeza katika kuzijua ahadi za Mungu na namna ya kuziapply kwenye maisha yao. Manake nikwambie kitu kimoja, Mungu amejifunua kwenye neno lake. Biblia, tunazungumza kwa habari ya Biblia. Mungu amejifunua kwenye neno lake. Kama Mungu amejifunua kwenye neno lake, haikwepeki wewe kumtafuta Mungu na kumjua Mungu kupitia neno lake. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Manake ukiwekeza vya kutosha katika kumjua Mungu, utawekeza katika kusoma Biblia. Unapokuwa na utaratibu mzuri wa kusoma Biblia, manake unajijengea utaratibu wa kumjua Mungu na ahadi zake kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu amejifunua zaidi kwenye neno lake. Unamjua Mungu kupitia neno lake. Unapata mafunuo ya kimungu kupitia neno lake. Hakuna msaada wa kimungu ambao unaweza kuupata nje ya kulijua neno lake. Na ndio maana Biblia iko wazi, nasema hulituma neno lake na kutuponya na kututoa katika maangamizo. Maanake yeye ndo analituma neno. Sasa ni lazima ulijue neno. Daudi anaandika anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno. Maanake kuna sababu kubwa sana ya kulijua neno na kuliapply neno ili libadilishe maisha yako. Maisha yako yanabadilishwa kupitia neno.
Kupitia neno. You understand? Hauna muda. Unapokosa muda wa kusoma Biblia, manake hautakuwa na maombi sahihi, kwa sababu neno la Mungu ndo msingi wa kila kitu. Neno la Mungu ndo msingi wa mfungo wako. Neno la Mungu ndo msingi wa maombi yako. Neno la Mungu ndo msingi wa kuishi maisha matakatifu, kwa sababu as long as unapata neema ya kulijua neno la Mungu, hapo ndo utakuwa na msingi sahihi wa kupata maelekezo direct kabisa kutoka kwa Mungu. Manake si nimesema na tumezungumza kwa habari ya Mungu kujifunua kwenye neno lake. Manake ni dhahiri kabisa sasa kuona ya kwamba ili uweze kumjua Mungu ni lazima upate maarifa yake, na maarifa yake yanapatikana kwenye neno lake. Wekeza muda katika kusoma Biblia. Wekeza muda katika kusoma Biblia. Wekeza muda. Unatamani kuona mabadiliko kwenye maisha yako, wekeza muda katika kusoma Biblia. Unatamani kuona ahadi za Mungu zikitimia kwenye maisha yako, wekeza muda katika kusoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kumjua Mungu haitatosha. Listen to me, haitatosha. Jitahidi kuchimba zaidi na kuzijua ahadi zake. Jitahidi kwenda ndani zaidi. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Usimjue tu kienyeji juu kwa juu hivi, kwa sababu nani asiyemjua Mungu duniani? As we speak right now, nani asiyemjua? Kwa sio kigezo sana cha wewe kupata ahadi zake. Yani kwa sababu ulimwengu mzima unamjua Mungu. Obvious kabisa. Unamjua Mungu. Kwa usiishie tu kulijua jina lake. Usiishie tu kumjua tu Mungu kama wengine wanavyomjua Mungu. Yani usiishie, kwa sababu imefika mahali sasa tunamjua Mungu kama ambavyo tunawajua wanadamu wengine. Tunafeli sana. Manake we need to go extra mile. Biblia inasema nawapenda wanipendao. Manake you can be loved. Unaweza ukapendwa na Mungu, lakini utaishia tu kwenye kupendwa kwa sababu unaona mpenda, inaishia hapo. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Lakini Biblia inasema na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Manake there is no way ukapata msaada ama ukamuona Mungu kama hautaongeza bidii katika kumtafuta, kama hautaongeza bidii. Kwa usiishie tu kumjua Mungu, kwa sababu haya masuala ya kumjua Mungu yamekuwa katika eneo pia hata la urithi. You understand, unaelewa? Unaelewa? Kwa sababu mimi naweza nikakupa mfano. Mimi hapa kumjua Mungu ni kama nimerithi. Mwanzoni kabla sijachukua hatua ya zaidi ya kumtafuta kwa bidii, ni kama nilikuwa nimerithi, kwa sababu nimezaliwa kwenye familia ambayo inaenda kanisani, nimezaliwa kwenye familia ambayo inamjua Mungu. Kwa obvious ninavyokuwa na I keep on growing, naendelea kukua na najikuta na mimi napelekwa kanisani, nasikia kanisani kuhusu Mungu, nyumbani nikija nasikia kuhusu Mungu. Kwa Mungu akawa ni kama amerithishwa. Sijui kama unaelewa. Nimerithi jina la Mungu. Yaani wazazi, walezi, ndugu, majirani, watu wa karibu, vile ambavyo wamekuwa wakitamka kwa habari ya Mungu, nikajikuta na mimi nalipokea lile. Kwa hiyo watu wengi sana, hata wewe unaweza ukajishuhudia mwenyewe, watu wengi sana jina la Mungu wamerithi. Yaani kwa sababu umezaliwa kwenye neema au kwa sababu umekuwa ukisikia watu wakitamka kwa habari ya Mungu, basi na wewe ukajiconnect humo humo ukaisha. Na ndio maana huu mstari ama hili andiko likupe uelewa mpana sana. Likupe uelewa mpana sana. Mungu atabaki kukupenda na ndio maana mpaka leo upo. Mungu atabaki kukupenda na ndio maana mpaka leo anakulinda na ajali. Mungu atabaki kukupenda kwa sababu umeamua kumpenda. Lakini unahitaji kumuona Mungu kwenye eneo lolote la maisha yako, ni lazima uongeze bidii ya kumtafuta. Unaweza ukampenda Mungu lakini haujamtafuta. Sijui kama unaelewa. Mimi kumjua Mungu kabla ya kumtafuta nilijua kutoka kwa wazazi na walezi na watu walionizunguka. Unaelewa? Nikaona vile wanamzungumzia kwa mema kwamba Mungu anaweza, Mungu anasaidia, Mungu anatosha, Mungu ni yote katika yote, Mungu nini. Nikajikuta tu na mimi moyo wangu unampenda Mungu kwa sababu anasaidia. Kwa sababu anasaidia. Kwa Mungu atakupenda kwa sababu unampenda. Na ndio maana Biblia inasema nawapenda wanipendao. Itaishia hapo. Yaani show itaishia hapo. Manake ni kwamba hakuna vitu vingine ambavyo utavipata kirahisi kama hautaongeza hatua nyingine ya ziada ya kumtafuta Mungu. There is no way ukapata neema na kibali cha kumuona Mungu kama hautaongeza hatua nyingine ya kumtafuta personal kabisa. Personal, binafsi kabisa. Musa wakati anapewa agizo na Mungu kwa habari ya kwenda kuwasaidia wana wa Israeli Misri aweze kuwatoa kule, Mungu alikuwa na mawasiliano, alikuwa na kikao na Musa. Wakaanza kuzungumza vitu vingi sana kwa habari ya hii shughuli. Wakaanza kuzungumza mambo mengi sana kwa habari ya hii kazi. Mungu anatoa maagizo, anakuambia nenda Musa ukawatoe wanangu, kwa sababu wakati umefika wa wao kutoka katika nchi ya utumwa, watoke sasa wapeleke katika nchi ya ahadi, Kanani, nchi ambayo nimewaandalia mimi, ya kwamba watafikia huko. Sasa Musa akawa anahitaji kupata uthibitisho na uhakika ya kwamba sawa, naenda, nani amenituma? Nani amenituma? Maanake Mungu akaanza kujitambulisha kwa eneo sasa la urithi. Unajua Mungu sometimes anaenda na akili zetu. Kama akili yako haijakuwa, sio rahisi Mungu akakupa vitu vikubwa. You better understand this. Mungu aweza akakupa vitu vikubwa. Kwa hiyo you need to grow, na ndio maana mara zote nimekuwa nikisema jitahidi sana usikue tu kimwili, lakini kuwa kiroho pia. Unavyokuwa kiroho pia unatengeneza uwanja mpana wa Mungu kutumika pamoja na wewe. Unavyokuwa kiroho unatengeneza space ya Mungu kuwekeza siri zake, kuwekeza mambo yake kwenye maisha yako. Kwa Mungu akaenda na akili ya Musa ya mwanzoni.
Ya kwamba okay, unataka kupata maelekezo ya kwamba wakikuuliza ni nani amekutuma, waambie Mungu wa Ibrahim. Mungu wa Ibrahim. Mungu anajaribu kujitambulisha kwa ndugu, kwa mababu wa Musa. Sijui kama unaelewa ya kwamba nenda kawaambie tu yule Mungu wa Ibrahim, Mungu wa fulani, Mungu wa fulani ndo amekutuma uwatoe wana wa Israeli. Musa akagoma, akakataa, akasema no, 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 no. Haya mambo ya kurithi mimi siyataki bado. Mimi siyataki. Kwa nini naenda na jina la mtu mwingine ambaye aliexperience uwezo wako? Na mimi sasa hivi nimechukua hatua ya kukutumikia. Manake sasa inabidi ujitambulishe kwangu personal kabisa. Personal. Kitu ambacho watu wengi bado hatujafanya kwenye maisha yetu ya kiroho sasa hivi. Bado tunaishi na wale na Mungu wa wazazi. Bado tunaishi na Mungu wa baba, Mungu wa mama, Mungu wa mme, Mungu wa mke. Yaani bado tunaishi na yule Mungu ambaye tulibaki kumsikia tu. Tulibaki kumsikia tu. Lakini hatujamuexperience kwenye maisha yetu. Musa akagoma, akasema hapana. Hiki kitu hakiendi hivyo. Jitambulishe kama Mungu kwangu. Wewe ni nani kwangu mimi unayenituma sasa hivi? Mungu akashtuka akasema okay, okay, okay. Manake you are matured enough sasa. Manake unataka kunifahamu mimi binafsi. Mimi binafsi. Na ndio maana leo hii nikisema tuanze kuuliza kwa habari ya Mungu ni nani kwenye maisha ya watu tofauti, kila mtu atakuja na jibu lake. Si kama unaelewa hili swali. Leo hii mimi nikakuuliza we, Mungu ni nani kwako? Who is God to you? Mungu ni nani kwako? Kuna mtu atasema Mungu ni mponyaji kwa sababu alishawahi kukutana na Mungu kwenye eneo la uponyaji. You understand? Kuna mtu atasema Mungu ni mtetezi kwa sababu alishawahi kumtetea kwenye eneo fulani. Kuna mtu atasema Mungu ni mkombozi kwa sababu aliwahi kumkomboa eneo fulani. Kuna mtu atasema Mungu, kwa kila mtu ana definition ya Mungu kwenye maisha yake. Kwa Musa akataka hiyo, akasema nipe definition yangu binafsi, wewe ni nani kwangu, ili nikienda nijue kabisa nazungumza kwa habari za Mungu ninayemjua. Mungu ndo akatoa jibu lingine pale, akasema nenda kawaambie mimi niko ambaye niko. I am that I am. Mimi niko ambaye niko. Niko ambaye niko. Kawaambie. Mwambie huyo ndo amekutuma. Musa akasema okay, hapo tumeelewana. Nitaenda. Manake ifike mahali sasa tuongeze step ahead katika kumjua Mungu. Tusiishie tu kutaka mahitaji na bado hatujamjua Mungu kiundani. Listen to me. Watu wengi wamekuwa wakija madhabahuni, nimekuwa nikitoa maelekezo ya wazi kabisa kueleweka. Tutaulizana kwa habari ya wokovu, tutaulizana kwa habari ya wewe kuwekeza muda katika kumtafuta Mungu, kwa sababu tutaendelea kulalamika kwa habari ya shida, tutaendelea kulalamika kwa habari ya changamoto ambazo tunakutana nazo. I can pray for you. Ninaweza nikakuombea kabisa, nikasimama na wewe katika maombi na Mungu akakufungua, Mungu akakusaidia. Lakini later on baadaye unakutana na changamoto nyingine. Manake at least ungekuwa na neema ya kumjua Mungu zaidi. Na ndio maana tunapambana katika kuwekeza watu kumjua Mungu. Nikufundishe siri za Biblia ambazo Mungu ameziandika. Unaelewa ninachokizungumza? Manake hizi ndo zitakubeba, zitakusaidia. Zitakusaidia. Mungu akusaidie sana uweze kulielewa hili. Jitahidi sana kuwa mwaminifu katika kumtafuta Mungu. Tupo kwenye nyakati ambazo wekeza kumtafuta Mungu. Wekeza kumtafuta Mungu. Acha tu kupitia changamoto fulani, unakuja unaombewa, unaondoka tena. Unapitia shida fulani, unarudi tena, unaombewa, unaondoka tena. Wewe sio mtu wa kuwekeza katika kukua kiroho. Hapo utakuwa unakosea sana. Utakuwa unakosea sana. Ni lazima ifike mahali sasa uonyeshe nia ya kukaa mguu sawa na kusema potelea mbali, nataka sasa niwekeze katika kumjua Mungu. Maisha yako mengine yataendelea, biashara yako itaendelea, kazi yako itaendelea, lakini invest more time, wekeza muda zaidi katika kumjua Mungu. Natamani tuzungumze zaidi kwa habari za kukua kiroho. Za kukua kiroho. Grow. Grow. Leo hii unashindwa kuishi maisha ama maelekezo ama kanuni za kimungu kwa sababu hujajua na haujakuwa kiroho. Leo hii mpaka sasa hivi bado kuna watu tunalazimishana kwa habari ya kufunga. Na mtu ni mzima kabisa, ana miaka ya kutosha kufunga just masaa 12. Mtu anaogopa, anahisi atakufa. Mtu anasema njaa itaniuma. Mtu ana age ya kutosha, miaka ya kutosha. Manake haujakuwa kiroho bado, haujamjua Mungu wako ambaye unapaswa kutii maelekezo yake. Bado hujajua. Na ndio huyu mtu ambaye hawezi kufunga masaa 12 na anapitia shida, anakuja analia madhabahuni. How can I help you? Kwa sababu msaada hautoki kwangu. Mbona ameandika Zaburi? Bwana Yesu asifiwe. Msaada unapatikana kwake aliyeziumba mbingu na nchi. Msaada haupatikani kwa mchungaji wako. Msaada haupatikani mahali unaposali. Msaada unapatikana kwa Mungu. Mahali unaposali ni connection. Ni mahali ambapo Mungu ameruhusu tukutanike ili sasa aweze kutenda pale, aweze kutenda. Lakini origin ya msaada wako upo kwa Mungu mwenyewe. Manake mtakapokutana kama Mungu hayupo, usitegemee kupata msaada. Manake location without God is nonsense. Mnakutana kufanya nini? Na ndio maana lazima uwepo wake uwepo. Musa anasema usipoenda nami usinitoe kutoka hapa, manake lazima uwepo wako uende pamoja nami. Sasa ifike mahali tushtuke. Mtu unamwambia kwa habari ya kutoa sadaka akuelewi, manake hajamjua Mungu wake.
Hajaelewa kwa habari za Mungu. Tunasukumana sana kwa habari za kuamka usiku kuomba. Leo hii tunasukumana kwa habari za kusoma Biblia kwa faida yako, kwa sababu yote tunayoyafanya haya sio kwa faida ya Mungu, ni kwa faida yako. Tunazungumza kwa habari ya watu kushiriki ibada kanisani. Watu bado tunasukumana mpaka leo, na ni kwa faida yako. Ni kwa sababu hatujakuwa kiroho, hatujakuwa kiroho. Ifike mahali tuvuke hivi viwango. Tunapozungumza kwa habari ya matoleo, kwa habari ya sadaka, toa. Tunapozungumza kwa habari ya kuamka usiku, wake up and pray. Tunapozungumza kwa habari ya kusoma Biblia, read the Bible, soma Biblia, utamjua Mungu. Tunapozungumza kwa habari ya mifungo, go and fast, nenda kafunge, shiriki mifungo. Bado hatujakuwa kiroho na tunatakiwa kukua kiroho. Kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanatamani kukua kiroho, tafadhali hakikisha tunabaki hapa madhabahuni. Hakikisha kuna kanuni nyingi sana utazipokea kupitia Roho Mtakatifu kwa mafundisho ambayo yataendelea. Bado hatujakuwa kiroho, bado haujakuwa kiroho. Ukiona unasukumwa kwenye eneo fulani la kumtii Mungu, bado haujakuwa kiroho. Ukiona unapata mzigo na hasira tunapozungumza kwa habari ya sadaka, bado hujakuwa kiroho. You are not matured enough. Ukiona unapata stress tunapotangaza mifungo, bado una tatizo, bado una tatizo. Na Mungu hawezi kutembea na watu hao. Mungu hawezi kutembea na hao watu. Anakuaminije? Anakuaminije? Mungu anatembea na watu ambao tayari ameshawaamini, watu ambao wamejitoa, wako tayari. Mungu anatembea na hao watu. Mungu anawaonyesha mambo makubwa hao watu. Maanake you will never experience your God unless you change. Unless you change. Unatamani kukua zaidi? Tafadhali hakikisha tunaungana pamoja. Nambari yetu ya simu ni 0758708804. 0758708804. Ili umuone Mungu kwenye maisha yako, first of all you need to grow spiritually. Kwa sababu Mungu haonekani kimwili. Biblia inasema kwenye Yohana, Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Unaelewa? Kama Mungu ni roho, manake ni lazima tukue kiroho, tukutane na Mungu kwenye eneo la kiroho. Sijui kama umeelewa hii sentence. Tukutane kwenye sehemu inayofuata. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Bless you. Ubarikiwe sana na Mungu.
Yesu, jina lako lina